Yanahitajika yatunzwe kwa nguvu zote, kwa sababu watu wakiamua kuchukua hatua, watu wanasema maeneo yetu ni ya asili. Hatuwezi tukakaa na nyimbo za maeneo ya asili wakati sheria za nchi zipo ambazo zinazuia shughuli zozote za kibinadamu zisiendelee.
Watu unaowatazama ni idadi ya watu wengi sana. Maelfu ya watu wamehudhuria katika viwanja hivi vya Sinoni hapa jijini Arusha, na hii ni kutoa heshima zao za mwisho kwa watoto waliofariki kutokana na ajali ya gari hapa hapa jijini Arusha waliokuwa wamepanda kusombwa na maji, na idadi ya watoto waliofariki na pia walioko hapa wanaoagwa ni watoto watano baada ya miili mingine kupatikana kutokana na juhudi za uokozi ambazo pia zilikuwa zikiendelea. Lakini hivyo awali iliripotiwa kuwa mtoto mmoja amefariki na wengine saba kutokujulikana walipo, na hii ni baada ya gari la shule ya Gati Memorial School kusombwa na maji alfajiri ya tarehe 12 ya mwezi huu wa 4 2024 wakati wakijaribu kuvuka korongo la Engosengiu kata ya Sinoni mkoani Arusha. Hata hivyo, kwa upande mwingine, mbunge wa Arusha mjini Mrisho Gambo alifika katika eneo la ajali na kulaumu uzembe wa dereva uliosababisha vifo vya watoto hao na wengine kutokujulikana walipo. Kama Kiswahili TV tumefika hapa ili tukupatie taarifa mbalimbali ambazo zilikuwa zinaendelea katika viwanja hivi vya kuaga watoto au kuaga miili ya watoto hawa waliofariki. Naomba nikupatie dakika kadhaa ili uweze kutazama kwa ukaribu watu walioweza kuhudhuria kutoa heshima zao za mwisho kwa watoto hawa.